Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi karudi rasmi kwa kasi ya ajabu mno. Karudi rasmi kwa kasi ya ajabu mno. Mange Kimambi amerudi na kuanza kwa hii topic ambayo ipo ya Mbosso kujitoa WCB, lakini pia amezungumza kuhusiana na Zuchu. Yani Mbosso kujitoa WCB imekuwa kama kianzilisho tu, lakini topic nzima ni kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz. Mange Kimambi amezungumza mengi sana kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Jinsi ambavyo Zuchu kujitoa WCB ilivyo process na jinsi gani ambavyo Zuchu anamfaidisha Diamond Platnumz tofauti na wasanii wengine wote wa pale WCB. Ndio maana Diamond Platnumz ametulia kwa Zuchu. Mange Kimambi anasema hivi, mnaosema Mbosso bora angebaki Wasafi, hivi mnawaza nini? Hivi mnadhani hawa wasanii ni wajinga wanapoamua kutoka kwa Diamond Platnumz? Wanatoka cause wanaona hawapati matunda ya kazi zao. Wanapiga kazi kubwa, wanakuwa famous nchi nzima, ila hakuna pesa ya maana wanaoipata. Faida kubwa inaenda kwa kampuni. Ndio maana wanaona bora watoke wakajitafute, hata kama ni kidogo, ila angalau ni chake na hakitumiki tena kumtajirisha mtu. Nawaambia hata Zuchu leo akiachwa na Diamond Platnumz, kesho yake asubuhi na mapema anatoka Wasafi. Kinachomweka Zuchu Wasafi ni kwamba yuko obsessed na kuolewa na Diamond Platnumz. Oh yeah. Bado tukiwa kwenye hiyo topic ya King'ang'a, ngoja niwaambie hivi. Ni ngumu mno Diamond Platnumz kumwacha King'ang'a, tena mno. Hivi ndugu zangu, mnajua maisha yalivyo magumu? Mnataka Diamond Platnumz amwache mwanamke anayemuingizia mabilioni ya pesa, then aje kwenu vishanshunda wa mjini mnaosubiri kupewa? Anasema inabidi akununulie gari, kwamba itabidi akununulie gari, akupangie nyumba, akupe hela ya mawigi, akupe hela ya kulea ukoo wako wote, then uombe akujengee nyumba. Anasema wai aingie kwenye matatizo kama hayo wakati Zuchu hayo mambo yote anajifanyia mwenyewe, na on top of that anamuingizia pesa kwenye akaunti yake. Yaani aache mwanamke ambaye hamkosti tena hata senti na bado anamuingizia mahela kwenye akaunti yake, aje kwenu ombaomba na makalio yenu wa Uturuki. Inabidi Zuchu ashuke kimziki, aache kumuingizia Diamond pesa mahela, ndo atapigwa chini. Yaani Zuchu siku akishindwa kumuingizia Diamond pesa kwenye akaunti ndiyo ataachwa na sio kabla. Sasa acheni kujaji uzuri. Acheni kujaji uzuri wako visas wa King'ang'a. Jaji pesa utakayoweza kumuingizia Diamond Platnumz kwenye account visas Zuchu anayomuingizia ndo utapata majibu. Na sasa hivi Zuchu kawa wa moto, kawaka moto, Diamond Platnumz amuoe au anaingia mitini. Mnadhani Diamond Platnumz atachagua nini? Ampoteze top money maker wa Wasafi au aoe? Tumieni akili hapo. Mnadhani atachagua nini? Basi kwa hii posti kama namuona Diamond Platnumz atakavyo niletea barua ingine ya lawyer huko Marekani. Anasema we, mimi sio kina Mwijaku uliowatishia na vibarua vya lawyer. Siku hizi wameufyata wote. Anasema wewe, mimi tutagaragazana mahakamani mpaka wote tufilisike kwa kulipa maloya. Anasema chezewa pale wewe tunavyopenda kesi. Yes guys, kama mmenoti siku hizi hakuna mtu bongo anathubutu kumchamba Diamond Platnumz, wote kawanyosha kwa kuwaitishia maloya. Huyo ni Mange Kimambi, dada wa taifa, mtu na tambo zake mjini. Sasa bara kuwa amesema hivyo. Comment za watu hapa ni nyingi. Topic by the way ni mbili. Topic ya kwanza ndio hiyo ya Zuchu, ya Mbosso. Topic ya pili ni ya mwanadada Zuchu.
So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, naona hapa komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba pointi moja umeiacha, anampenda ndo maana angekuwa ahampendi asingetulia kama alivyotulia sasa hivi. Unataka kusema pesa anazoleta Zuchu ndo zinamfanya atulie naye? In short wanang'ang'aniana wale. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba aliyekwambia akatulia ni nani? Mara kibao ukiona King'ang'a na posti yuko single huwa sio drama, ni njama, ni jamaa anakuwa akafungiwa ndani na Aaliyah na jamaa hampokelei simu sometimes wiki hata mbili, anakuwa akafungiwa ndani na Aaliyah. Mazito haya. Mazito haya. Yakaja akasema pia kwamba wewe utachagua mapenzi au pesa ya haya jibu. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz ikatulia. Kwamba Diamond Platnumz ikatulia, atulia sababu ya Zuchu. Woi, anasema una wazimu wewe. Kwa sababu kwamba kwani ukitaka kuhangaika ni lazima dunia nzima ijue, au abebe matarumbeta na TBC aseme aweke na bango posti kuwa jamani ye leo naenda kubisha kwamba leo naenda kubishanisha vikojoleo na mtu mwingine, si anafanya ni peace. Huyu akaja akasema kwamba sawa dada wa taifa, tumekuelewa. Kwa sababu kwamba mbaya zaidi hawaoneani wivu aisee. Anasema kwamba waambie tu USA ukijitoa WHO kama ARV itabidi wazifate wenyewe states. Akasema pia kwamba ila na huyo Aaliyah anawaza nini hasa? Anasema mbona kama anaelekea kuzeeka jamani, fika wakati ajitambue kwa kweli. Anasema kwamba tusipishane na muda. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa unavyomjua Mange Kimambi vizuri anaweza kuwa na ushahidi wa Aaliyah na Diamond Platnumz alafu muwe hamjauona mpaka leo. Anasema kwamba vitu vingine mjiongeze jamani, hakuna penzi la Aaliyah na Diamond.